Sasa hebu tuhamie kwenye bidhaa za kulipa mikopo. Kwanza, chagua mikopo kwenye ukurasa wa nyumbani. Kwenye ukurasa huu, bonyeza kwenye mikopo wa hundi. Hapa bonyeza kwenye mwongozo wa mauzo. Baada ya hayo, utaulizwa habari zaidi. Kwanza, weka nambari ya simu. Baada ya hayo, weka jina la kwanza. Kisha weka jina la mwisho. Katika mstari unaofuata, weka nambari ya kitambulisho. Pakia picha ya payslip kutoka hapa na uteue visanduku vyote. Kisha bonyeza ijayo ili kuendelea. Ukurasa utafunguliwa ambao unahitaji maelezo zaidi ya mteja. Hapa kwenye ukurasa huu, kwanza weka jina la mwajiri. Halafu weka kiasi cha mkopo. Baada ya hayo, weka mshahara wa jumla. Kisha weka mshahara halisi. Weka tarehe ya kuzaliwa kutoka hapa. Kisha chagua jinsia yako. Katika sehemu ya maelezo unaweza pia kuandika maelezo. Mwishowe, chagua wasilisha. Hiyo ndiyo namna ya kutumia vipengele vikuu vya programu ya Avunja. Jinyakulia Avunja app leo na uanze kupata mapato. #AvunjaNiForm.